Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Popote pale ulipo, natumai hujambo na unaendelea vema kutufuatilia, lakini pia kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Yes, hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa bwana. Kuna baadhi ya mambo anasema amini usiamini, jambo kubwa limeshajitokeza, gumzo kubwa lajitokeza duniani. Nadhani ni wengi ambao kwa namna moja au nyingine hawakutarajia kuona ishu kama hii ya Harmonize na Kajala kuchukua nafasi kubwa sana duniani kote kwa sasa. Imefikia hatua inazungumziwa. Ukisikia drama imegeuka kuwa kubwa kupita kawaida, ndo hii ya Mwamba. Najua wengi walichukulia kawaida mwanzo. Alijisemea ndugu yangu King Paul anakuambia mambo yamekuwa mambo. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, na fahamu fika juu ya drama ambayo imekuwa kubwa sana. Harmonize amelia sana kwa Kajala, amezungumza mambo mengi, kaandika sana, lakini pia kajitoa sana katika mitandao ya kijamii pamoja mpaka na kumtungia wimbo kabisa. Hii imekuwa ni ishu kubwa kubwa kupita kawaida. Limekuwa ni jambo kubwa mno ambalo kwa namna moja ama nyingine limefanya mpaka vyombo vikubwa vya habari kitaifa mpaka kimataifa kuripoti swala hili. Kwanza kabisa walianza kwenye ishu ya bango ambalo lili make headline kubwa sana, lilienea sana katika mitandao ya kijamii, kila sehemu bango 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 bango, stories zikawa kubwa sana. Lakini baadaye ikaja kuhamia kwenye vitu vya dhahabu, gharama zingine kubwa mpaka watu kununulia na magari, Range Rover ikapatikana kabisa pale. Sasa jana bwana, mara baada ya kuachia ngoma mpya kabisa, aliandika ujumbe mrefu sana. Kwanza aliachia ujumbe mrefu kabla ya kuachia hiyo ngoma ambayo inaitwa You, iliyoimbwa na yeye mwenyewe, ikiwa ni mahususi kabisa kwa mtu ambaye anampenda. Imekuwa na lyrics nzuri nzuri mno na wengi wamezisifia kupita kawaida. Mbali tu na lyrics ambazo kila mmoja angetamani kumwandikia mpenzi wake, lakini pia alisindikiza na melody moja kali, sauti ndo usiseme, na uandishi ulio bora kabisa wa Harmonize, wengi wanaofahamu. Sasa aliambatanisha na hii caption kwamba, naomba ninukuu, anasema sauti hii ikakupe nguvu na ikakukumbushe milele kwamba Rajab anakupenda sana. Kama itakavyobaki kovu katika donda lako nililolisababisha, basi sauti hii ya faraja pia inayoelezea majuto ikakufariji daima. Hata ikitokea leo Mungu kanichukua, nitakuwa mwenye amani kwa sababu nimepata alau nafasi ya kuelezea yaliyo moyoni, japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya tusipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni halali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Naomba nirudie hapa. Anasema daima hata ikitokea leo Mungu kanichukua, nitakuwa mwenye amani kwa sababu nimepata alau nafasi ya kueleza yaliyo moyoni japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya tusipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni halali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Na ikitokea siku ninayoitoa sitokuwa na sababu ya kutoa ama kukuangukia na kukupa heshima ya kuwa mwanamke wa maisha yangu. I love you. I'm so sorry. Hashtag you, na akasindikiza na flowers kabisa. Sasa kuna moja hapa akasema, oh my God, what's wrong with you? This is necessary for Jeshi. Maybe she'll forget everybody happened, kwamba everything happened, akimaanisha kwamba oh, huyu ni mtu ambaye kama nilivyokuambia imekuwa gumzo kutoka ughaibuni kabisa. Akaandika hicho kitu. Nana Dolls akaonyesha kabisa emoji ya kulia. Wengine wanaonyesha kabisa kwamba da, inafikia hatua mwamba msamehe tu, huu ujumbe mzito sana kweli, muuni kapenda. Na wengine wanasema bana, utakuta kashakusamehe tayari, Ninja Konde, hebu mcheki hewani bwana, mambo yakiwa poa uje na Serengeti huku kwa utulivu kabisa kwanza. So ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mtandao wa kijamii. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize kabla hata haja achia huo wimbo aliweka moja kati ya cover ya wimbo huo ambao anatarajia kuuachia na kuandika maneno marefu kabisa akimsisitiza Kajala kwamba hayo yote anayoyaandika ni kwa ajili yake. Kama ulipitwa, ngoja nikukumbushe alichokuwa amekiandika jana. Anasema, ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza kushiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea sababu tatu tu zinazonifanya nikutizame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao, wawili wakipendana, watatu hana nafasi, na mapenzi ni ya wawili, pamoja na mingi ya aina hiyo. Sababu ya pili, kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kuniua kipaji changu pamoja na ndoto zangu zote nilizokuwa nazo. Ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndiyo maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia ya kuweka bango, nikiri tu kwamba ningeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote kile ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kuzungumzia na una uhusiano yako na bango lishushe. Ningedhalilika sana na kuchekwa mno sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unajijua muda mrefu sana na najua unahitaji muda kufanya maamuzi haya Mungu magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili sasa, kuelekea mwezi wa pili. Nikiri tu kwamba napitia kipindi kigumu sana, na hiki ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usahau sauti na kipaji ndo vinafanya naitwa Harmonize. Alisimama na kuomba msamaha hadharani. Ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila na kakuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako. Na hii leo nipo hapa kukueleza kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Huo ni ujumbe ambao ulikuwa ni mzito zaidi mwamba aliuachia jana kwenda kwa Kajala. So gumzo limezidi kuwa kubwa, ni kama kweli walijisemea wajuba kwamba muhuni kapenda kisawasawa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine. Tutakutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere. Usisahau subscribe, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.